Kazi ya kwanza ambayo ilifanyika ni katika kujenga tuta kwa ajili ya kuweza kubadilisha mwelekeo wa maji ili sehemu ya kazi iweze kufanyika salama. Kwa hiyo tumejenga matuta mawili kule juu ili maji atakapokuwa yanashuka tuyaelekee uelekeo mwingine ambao hautadhuru eneo letu la kazi. Baada ya hapo sasa tumejaza ile eneo ambalo limeathirika karibia ujazo wa kifusi cha cubic mita 18,400. Hadi sasa tulichokifanya ni kwamba ndani ya siku mbili usiku na mchana tumehakikisha njia yetu inarudi katika hali ya kawaida, na kwa sasa shughuli ambazo zinaendelea ni katika swala la uimarishaji wa tuta. Kwa ujumla tunaomba kushauri kwamba wananchi wanaoishi mazingira hapa karibu wajitahidi sana kutunza mazingira, kwa sababu athari kubwa iliyotokea hapa ni kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, ambapo maeneo mengi sana inaonekana kama vile shughuli za kilimo pamoja na ukataji wa mikaa umepelekea maji mengi kukosa mwelekeo, kwa hiyo yanatawanyika kwenda maeneo mbalimbali na kupelekea uharibifu wa reli.